Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi idha marifna fahuwa yashfina. Wassalatu wassalamu ala man qala tadawu ibadallah fa inna Allaha lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawaa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Walhamdulillahi wassalamun ala ibadihi alladhina safa. Tumshukuru Allah kwa taufiki yake kutujalia kukutana tena katika darsa zetu hizi katika hapa msikitini kwetu Masjid Bizredi. Sio hodari wala ushujaa ushupavu, ila kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeona tuandae mada inayosema harbun harbu ala sukar wa tadmiri, mapambano na vita dhidi ya sukari na kuiteketeza, kwa sababu hili tatizo wataalamu wanasema kwamba sukari si maradhi, inaitwa tu maradhi kama ni majazi, lakini sasa maradhi tabia. Lakini wengi wamevunjika moyo kutokana na ushauri vile vile wa baadhi wa madaktari kuwatisha, na mpaka imejengeka mpaka watu utasikia kusema, anasema bora umwe ukimwi kuliko sukari. Na vile kiufupi, watu ambao waliojaliwa au waliopewa mtihani wa tatizo hili kwamba yani wanakuwa na matumaini ya kuishi ni mafupi, kwamba anaambiwa wewe, na anawaza mengi sana kwamba la kushakuwa na sukari tena ujiandae kukatwa miguu, ujiandae kwanza kukatwa vidole na hivi, na propaganda za baadhi ya madaktari na wauguzi kuwazuia watu, si kuna dawa situmie, watumie madonge tu, na hayo madonge wanatumia miaka nenda rudi, na pamoja na hayo yote vidole wanakata na miguu wanakata. Adhana Allah. Wale kwa vizungu pia waepushe na kufikia hali hiyo, na figo zinafeli, sababu mpaka sasa hivi kwamba hiyo hospitali madaktari wamegonga mwamba. Kwa hiyo sasa hivi na kuna watu tena hujipatia pesa kwa kupitia maradhi haya kwenye mitandao, utasikia kuna dawa hii, kuna mireko gani, kuna mireko gani, ulizia dawa yake, kuna stem cell sijui kuna nini, nenda utambua milioni 1.5. Sio kama anapona, hamna, haponi bwana. Au miracle situmia dozi moja laki nne. Miracle life sijui nini, ni watu kila mmoja na afatul qaum, Arabu wanasema janga la jamii, basi kwa wengine wanafanya neema. Sawa, hata ilipotokea kuzama meli hapa, kwa wengine ilikuwa ni neema kwao, wakala hela wakatuletea meli bovu. Kwao neema, wamepiga hela, lakini tutakutana kiyama huko. Lazima mje mzitoe haki zetu, mzilipe. Kwa hiyo afatul qaum, piga makelele, mfuko wa maafa, wengine wakatia mifukoni wakajengea majumba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mtu anajisifu kwamba nimepata, hujapata ndugu yangu. Makaburi yako chini ya nyayo zetu hapa. Na kuna kaburi hapo, kando ya kaburi pia kuna mambo yake. Sasa ishu kubwa huko. Kwenye mahshari huko. Huko Allah atakapouliza liman al-mulku al-yawm, subutu, hamna mimi rais wa Zanzibar, mimi rais sijui wa jamhuri, mimi rais wa Afrika Mashariki, mie ndo Biden, mie Bushi, ndo nilikuwa America, United States. Mie ndo Queen Elizabeth, mie nilikuwa rais wa Jamhuri wa Muungano wa ya mwanzo. Ndo mie. Subutu, kila mmoja ataufiata. Liman al-mulku al-yawm, atajibu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atasema lillahi al-wahid al-qahhar. Istihqaqi, kwa kuiweka lamu ya istihqaqi kwamba ufalme ni wake yetu, ni wake yetu, hamna mwingine, hawote feki. Sifahamu. Kwa hiyo kubwa tunawaambia waliopata tatizo hilo wawe na subra na wasijute kuona kama Mungu kaonea, au wasijute mimi ilikuwaje sasa nikapata hii. Hii dunia bwana, mitihani iko mbalimbali.
Allah kishasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wabashir sabirin. Ndio dunia, utapewa mitihani ya maradhi, utapewa mitihani kukosa watoto, kupata watoto, au kajaliwa watoto, watoto kwa mitihani. Hii ndio katika dunia. Kwa hiyo wao kubwa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio mwenye uwezo wa kuondosha kila tatizo. Na wasikate tamaa, wasikate tamaa kabisa. Njia zipo kubwa, tunawanasihi waepukane kabisa na hizo propaganda nazo hospitali, situmie dawa hii, sijui dawa hii inaua figo nini. Hatukatai, yako madawa ni hatari, hayana viwango, hayajulikani yametoka wapi, linaletwa tu dude unaletewa. Sasa au mtu atamwambia mtu wa sukari kunywa kombe la shubiri moja tu, sukari bye bye, utaua. Au wataalamu ambao mukhtasuna bihadha alfanni, ile shubiri ambayo kidonge kimoja kile unataka ukiloweke kwenye kikombe cha maji, kidonge kidogo tu kile. Ukishakiloweka kile, alafu uchukue kijiko cha chai kidogo uzimue tena kwenye kikombe kimoja shofahamu, alafu unywe ile kunywa, unywe nusu kijiko cha chai tena mara moja tu kwa siku. Sasa leo unamwambia mtu eti apige kombe la shubiri, unaua. Ushafahamu? Na yote kwamba ni kukosa ule utaalamu. Kila mtu kavamia. Ushafahamu? Na kila kitu kisomwe. Kwa hiyo leo tunasema mada yetu muhajamatu sumumi sukari. Kwanza unajua kwamba sukari inakuwa na sumu, inasambaa katika mwili. Ndio maana utakuta mara figo zinafeli, mapafu, kongosho nalo kila zikenda linazidi kuwa weak, kila zikenda. Lakini viko vitu, hakuna ugonjwa uliokuwa huna dawa. Na tukisema kwamba ugonjwa huna dawa, yani tunakadhibisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia hivi, likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa. Visivyokuwa na dawa Mtume akabainisha, asamu illa sam, kifo. Kifo, samu ni kifo, yani mauti, walharam na uzee. Uzee hauna dawa. Hata kama mtu ataenda kujiweka sima plastic surgery, sijui ende Uturuki, sijui ende wapi, atakabadilishe bodi, bure tu. Ni kuibiwa hizo hela zake, basi hazina kazi. Kumbe zile hela angewajengea hata familia yake nyumba, au akawafanyia rekebishia nyumba wakakaa pazuri. Au akawatolea sadaka wazee wake. Lakini sasa watu kama hao utawakuta watu kama hao hawana hata moyo ya kusaidia watu. Ndio anaona bora zile pesa akaziangamiza huko kwenye mambo ya upuuzi. Badilisha shape. Hamna. Mauti hayana dawa. Lakini vyote ila tu tuseme hivi, tatizo hili bado Allah hajatupa ufumbuzi wake. Tuseme hivyo. Hajatujalia ufumbuzi wake. Au suluhisho la ugonjwa huu Allah bado hajatujalia. Usiseme eti hakuna. Ipo. Watu wanapona na kila kitu imani. Sasa sisi wengi hatimaye tumeamini sana madonge, wakati wazee wetu zamani kabla hayo madonge na nini walikuwa wakipona kwa miti shamba. Mjamzito muda nini, bibi au mkunga atazunguka nyuma, atang'oa vijani vile, atatwanga twanga nini, ampe pale pale anazaa. Sikia sasa sisi tuweko imani kwa sababu mabiashara ya watu yale madonge na masindano jamaa. Sasa ndio ile kila kitu sisi tunapinga. Ile situmie kutishwa. Kwa hiyo mgonjwa wa sukari, mgonjwa wa figo, sini usishtuke. Kwanza weka wa'lam, ili uwe na imani ya kweli. Wa'lam anna ma akhtaka lam yakun lisibaka wa ma asabaka lam yakun likhtiaka. Mtume anasema ili mtu awe na imani kweli, amini hivi, uelewe kwamba lililokukosa halijakupata, hujue hilo halikuwa likupate katika elimu ya Allah tangu azali, na lililokufika hilo halikuwa likukose, halikuwa likukose, hilo lishapangwa. Na wala usijilaumu, usijiweke stress. Kullu nafsi dhaiqatul maut. Wewe jiulize mtu, kuna watu wana maradhi ya sukari mwaka wa 20, lakini wamekufa watu na nguvu zao hawana hata ugonjwa. Kwa hiyo msiwakatishe tamaa watu yoyote mwenye maradhi, iwe sukari wala mengine, hamna kukatisha tamaa. Uhai na Allah na kifo kiko kwa Allah mwenyewe. Kifo ni fumbo.
Watu wanaweza kukaa ICU mwezi, miezi miwili, anakuja kupata fahamu, anaambiwa nani, mbona simuoni Ami, simuoni Ankari, simuoni wana, tushazika na 40 sha hakadha. Kwa hiyo tunataja mapambano dhidi ya sukari. Sasa ziko njia za kuhujumu hizi sumu. Kitu cha kwanza kabisa, muhajamatu sumumi sukari wa hifdhi kuliyatin waria walmarara, yani kuishambulia ile sumu za maradhi ya sukari, sumu zake zo kuziteketeza na kufanya kwamba zisitawale ndani ya mwili wako, zisiwe, na zikikosa kutawala hizi kwamba utaendelea kuwa machofu yatakuwa uyapati, mambo ya maganzi, kwa sababu unapambana nazo kila wakati unazipiga kwamba zitoke. Sasa na kuhifadhi figo na mapafu na nyongo, kuhifadhi. Kitu kikubwa cha kwanza kabisa, hii thaumu inaitwa thaumu au kitunguu thaumu. Hii ni kirutubisho, hatuiti dawa. Watu sisi hatuiti dawa, inaitwa dawa tu. Hivi ni virutubisho, ndio maana havina kemikali, havina madhara kwa mtumiaji kama atatumia kwa mpangilio atakaoelezwa na dokta. Hii thaumu ni kitu muhimu sana hiki kwenye majumba isikosekane na kila mara hii. Sasa hii thaumu ndugu yangu huua sumu za sukari na sumu nyinginezo ndani ya mwili. Chukua kitunguu hii thaumu hii, chembe tatu hizi. Umeziona eh? Chembe yani hii ni chembe moja. Hizi tatu kimenye hichi. Halafu kila kimoja kata vipande vitatu. Vipande vitatu vitatu vitakuwa tisa. Witilo tisa hii. Halafu hii usiku unaenda wakati wa kulala, meza kwa kutumia na maji. Kama unaweza kumezea kwa nusu lita ya maji, meza. Labda uwezo wako kunywa maji kidogo kwa glasi kama vidonge, usivitafune. Hivi havitafunu, bali utameza. Hivi nguvu inayofanya nini? Faida hii. Hii inaenda kwanza, inaenda kugadi ile nyongo, inalinda figo, mapafu na inaua bakteria waliokuwa ndani mle, na inahujumu sukari, tena hujuma iliyokuwa mbaya mno manake. Kwa hii idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katuwekea hivi kwa maslahi yetu sisi, ila tunavidharau vitu hivi. Sukari wewe utaona vidogo tu. Pia hata hayo madonge anayoyameza ile sukari, kwa sababu mwisho ugeuka sumu vile vile, na mwisho yanafeli akishakuzoea. Hii itaweza kupambana na ile, inaua sumu hii thaumu. Kata wewe vipande, kila moja kata vipande vitatu, kwa hiyo 3 mara 3 9. Hii 9 hii barabara ya kwenda kuihujumu sukari, sumu zake zote ziko ndani ya mwili, sumu zote. Hii hata mtu thaumu aliotafugongwa na nyoka au nini, kama utawahi kumchanja pale kusafisha, ukaponda kitunguu thaumu hiki na chumvi, alafu ukabandika pale ukafunga, ndafyonza sumu kitunguu thaumu. Kwa hiyo ni dawa au tunasema ni kirutubisho, product mujarab ya sukari. Usivunjike moyo kaambwa basi sukari tena kushakuwa nayo ndio basi. Wewe hivi hamna. Allah kashatuwekea vitu mbadala vipo. Kimeshindikana huku, Allah kawajalia watu aliwajalia, kama alivyosema Nabii Ibrahim alayhi salam alivyomuuliza Allah, ya Rabbi limani daa, haya maradhi hasa yanatoka wapi? Allah akaambia indi, kwangu. Sasa dawa ya nini sasa? Akaambia lazima Ibrahim tumia asbab, nimejalia mtu au watu ambao wanaelewa dawa, nenda kajitibu, tumia hiyo, mimi ndio mponyeshaji, mimi ndio mponyeshaji. Hakika sisi tunatumia zile asbab, Si uhodari wa daktari, japo tunaacha kumshukuru Allah anapotuonyesha maradhi, tunamsifu dokta. Ah, dokta yule bingwa bana. Ah, alikuwa nife mie. Ah, ulikuwa ufe wapi? Siku yako haijafika bana. Ulikuwa ufe na eti ilikuwa nsife mimi. Tumia hii ndugu yangu, tena wala usirudi nyuma. Sasa wengine atakwambia, ah, ukitumia hiyo sijui unapata acidity sijui na nini, sijui hivi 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 hivi, maneno tena, yani kiufupi kupanda ponda tu. Hii bwana haitafunwi kwa kuhujumu, muhajamatu sumumi sukar. Kata vipande vitatu mara tatu, kila chembe moja kata vipande vitatu, meza na maji, lala. Yani hii iwe mwisho wa kilaji chako, yani mwisho. Lala bukheri bwana. Hiyo inavyopambana, Allahu huwa alladhi ya'lam, jinsi kwa idhini ya Allah inavyopambana na ile sumu ya sukari hii. Halafu si hivyo tu, hii thaumu na hiyo unaitumia ni wakati wa kulala. Halafu asubuhi vitunguu hivi utakata vipande vitano, vipande vidogo vitano hivi pia utameza asubuhi ala riq, yani kabla hujala kitu asubuhi, kabla hujala kitu ukisha swali alfajiri, meza na maji, tulia. Halafu baada kama after one hour hivi, tena kama una kinywaji chako kunywa. Ushajigadi wewe ndani ya masaa yaliyobaki hayo na sumu zote zitakazoingia ile. Kwa hiyo utakuta ukiwa hivi tena, wataalamu wanatuambia ala dawam, dumu hii, utakuta zile sumu hazina nafasi, kwa sababu nafanya sukari kutukutu katika viungo ndani. Lakini suluhisho na amna hata hao madaktari wakubwa wa dunia wanaikubali thaumu. Labda sijui hizo hospitali zetu hizi za sijui kama wanakubali kama hizo karakana zetu kama zinakubali hizi, maana hao ni watu wa kupinga pinga tu. Hata ukiwapa ushauri hivi ni watu wa kupinga pinga tu. Lakini hii dunia nzima au hiyo WHO inaikubali thaumu. Thaumu tena toka zama hizo mpaka leo ndio ilikuwa hifdhu siha hii kitunguu thaumu. Tena hii si sumu za sukari tu, sumu za aina yote ziko ndani, mpaka bakteria mbalimbali waliokuwa katika digestion au waliokuwa kwenye fuko la chakula inaua, inawaua. Na vile vile ni tiba ya muwasho, maana sasa hivi hospitali zetu zishafeli kutibu muwasho na fungus. Mwisho naambiwa sio ana nini hiyo, anaita nini ile allergy, sio allergy. Ah, usile samaki. Samaki ana madhara, wakati Allah mwenyewe kamuita samaki lahman tariya. Lahman tariya. Allah kataja mambo ya ng'ombe na nini, lakini hakusema lahman tariya, lakini samaki akasema lahman tariya. Lahman tariya ni nyama fresh iliyokuwa haina madhara. Hata mwenye sukari anatakiwa ale sana samaki, madagayo, apige kwa wingi tu, kitoweo kwa wingi tu, lahman tariya. Sasa wewe unatuambia mtu unamzuia sile, usile hiyo, kwa sababu wameshindwa. Wameshindwa sasa, ushahemewa. Na kila ukienda ukiambiwa amini kila hii sijui una allergy wewe. Usile ubwabwa. Unakwenda tena. Ulikula nini? Muhogo. Ah, muhogo usile. Haya, aje kula nini huyu? Aje ale nini? Au mwenye sukari tena akaambiwa usile hichi, usile hichi, usile hichi. Mwisho anakondeana na uji tu. Ndio anakonda mtu, anachongeka, hana nguvu. Sasa ukishakosa nguvu tena unafikiri huli, ukashiba vizuri. Unafikiri hatima yake itakuwa nini? Ndio hatima yake anapata udhaifu. Katibu mkuu mtendaji afanye kazi maskini. Shavuruga. Sasa hii kitunguu saumu hii mujarabu sana, unakula tano tena iswabaha ala riq, asubuhi kabla hujala kitu, ndugu yangu, usikate tamaa, never give up bana, never giving, la tayasu min rauhillah fala yasu min rauhillahi illa alqaumu kafirun. Usikate tamaa na rehema za Allah. Hawakati tamaa na rehema za Allah ila watu makafiri.
Kwa yoyote alosibika, yawe sukari au maradhi yote, hakuna kukata tamaa, endelea kutumia asbabu na Allah atakuondeshea na atakuvua hilo tatizo. Dumu jua hili, alafu utakuja kutueleza, utakuja kutoa ushuhuda mwenyewe. Mbali ya kuua sumu, pia hii thaumu yuwassi'u adalati dhakari wa yamuru damu bisuratin wa sahlin wa yaumu fi jamii aluruqi wa ghairihi. Kwamba nyingine, sasa faida nyingine hii, kwanza unapotumia hii kwa njia hii tuliokuambia, inakunjua ile mishipa ya uume. Ili uume ufanye kazi vizuri dhakar, lazima damu ipite ipasavyo. Wewe ukiona mtu ana udhaifu, ukisikia mtu ana udhaifu wa nguvu za kiume, ina maana ile mishipa yake imesinyaa. Kwa hiyo damu haipiti ile ipasavyo, haiendi ipasavyo. Umeona, wewe tazama mtoto mdogo amebalighe miaka 18, umeona kila mara nani, kwa sababu ile damu yake inazunguka pasavyo. Ushafahamu eh? Kwa sababu inatanua ile mishipa. Sasa na ikishatanua ile mishipa ya ume kidogo, ile ndio inapata ile damu inapita ipasavyo. Sasa ile damu ikishajaa kwenye mishipa yote, ushafahamu ile ndio pale ume unainuka barabara kuliko kigongo. Na ume nyingi sasa hivi ziko zina mgogoro zina matatizo, zina mgogoro mgogoro huo kwa sababu hawatumii vitu virutubisho na wanaziua kwa michipsi mafuta ya mwaka mzima na kangi wayo hayo na mipedui balai bwana. Wewe tazama maradhi ya muwasho, kwani yaishi na mafangasi? Hii peduu sio kaadaika bwana. Hii mipeduu sio ya kununua huko, ishaka miaka miwili inatembea baharini na hawajulikani wamechinjwa kweli au nini. Balaa tu, sio ukahadaika halali. Bora utumie waumu wetu ndani kwetu sisi, waumu ndani kwetu sisi. Lakini sasa sisi wengi tunapenda mtelezo, dezo, ndio hiyo. Nalipata 10,000 hilo kuliko jogoo, kuliko nani mbuzi. Ndio matatizo. Wewe jiulize kwa nini? Hapo. Sasa hii inatanua ile mishipa. Mishipa na ina madini ya kupambana dhidi ya sukari, ya kupambana dhidi ya bakteria wote wenye matatizo. Na damu inakuwa inapita kwa haraka na wepesi na inaenea katika mishipa yote, uruq, arteries wanaita uruq, mishipa ile midogo midogo. Na paka kwenye bones ile pita mishipa mikubwa mikubwa. Hii thaumu hii. Leo sisi tunaona yani nini? Na ndio maana tukaamrishwa sisi Waislamu, kwa sababu Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, tukaamrishwa kwamba, yani tukaambiwa tunapopika nyama tuitie vitunguu thaumu vingi na vitunguu maji kwa wingi na jinja ile nini ile tangawizi, zanjabili kwa wingi, alkawamikh zile vitu vikali vikali vingi vile, alafu unaiacha ile. Ile ni inaua bakteria kwa nyama ya ng'ombe, iwe nyama ya mbuzi, iwe nyama ya ngamia, hivi vitu. Alafu nyama inakuwa laini. Weka mwanaweza ponda vitunguu thaumu kwa wingi na vitunguu maji kwa wingi, weka na tangawizi kwa wingi, tia mle. Alafu iwache ilale kucha. Asubuhi pika, ndio hiyo utakuwa unakula nyama safi. Lakini nyama tu ya kuokota okota kula, ndio maana mafulu haishi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katuhusia tunywe maziwa kwa wingi sana. Nyama ya ng'ombe kama kula kidogo tule, na kama kula sio kama unakatazwa, lakini uipike kwa viwango vyake. Hii thaumu. Hii thaumu atadonda sugu silopona. Twanga kitunguu thaumu, kimenye, kitwange kizima, changanya na asali safi, bandika pale, alafu funga kitambaa, kitaua bakteria yote. Hii thaumu. Hii njia ya kwanza ya kupambana na sumu za sukari na madhara ya sukari, kufanya ganzi miguu, kupata stroke, kupooza, kwa sababu inachemsha viungo. Hii. Kata we usiku, kata vipande vyako vipunje tatu, kata kata vyo vipande 9, mweza kwa maji, alhamdulillah, lala. Inafanya kazi si ya mchezo. Na asubuhi ukiamka pia kata vipande vyako vitano, witri witri tu, 5 wa 9. Meza hapo, kaa Baada ya saa 1 hivi tena, kama una chai yako na nini kunywa, ushajikinga wewe kutwa nzima na masomo. Kwa sukari ile sumu zake hazina nafasi. Na pia vile vile ushamkinga katibu mkuu mtendaji, kwamba ofisini anakwenda na akwenda anachapa kazi. Mwanzo akaona katibu mkuu mtendaji anakwenda ofisini analala, hajaingia humo ofisini kisha lala. Mnabaki oh sijui nini oh nini. Na heshima hapa tena inaondoka. Isiondoke hivi. Mwanamume ndio huyu. Hata ukiingia ndani unapewa mgongo tu huko. Wanajua hamna mambo eti. Mambo hayapo. Mbona umelala huko? Sasa nikugeuke yani. Unitie vumba bure hapa. Chezea. Sema mshairi, aqlul mar'ati fi farjiha, akili ya mwanamke ipo kwenye utupu bwana. Man darabaha maliha, atakayemchapa vizuri fahuwa sayyid, huyu ndio bwana. Sasa hivi uwe bwana ndani ya nyumba na mfalme, kwamba ifanye kazi kiungo kwa wewe upo na chapa barabara, sio kama yale maneno ya vijana sijui nimepiga goli 10. Goli 10 umepiga lakini hujamfikisha kileleni, huna maana. Unajisifu kumbe unahesabu magoli, huna maana. Ili uwe kidume, piga goli moja takatifu, unamshusha kileleni, analitapika lile futa khashuo, futa muwasho lile, likishatoka lile oh. Ndio kidume. Unapiga goli 10, mimi nimepiga mimi kidume cha shoka, kidume cha shoka, ushushe kileleni. Akitoka pale anajikamata kamata tu, anajibana bana mapaja, mara kajiweka mkono, mara hana yani kidume kidume. Na hizo goli 10 zenyewe sekunde 2 tayari kaja hesabu kidume kidume yule. Aqlul mar'ati fi farjiha man darabaha maliha fa huwa sayyid, shair yaqulu dhalika. Ili uwe kidume piga goli moja tu takatifu. Wewe una goli moja, yeye kisha shamshusha hata mara tatu yeye moja hiyo. Mwisho basi tena kwa leo ndio kidume. Kutoka pale utanichezea mimi bwana, lete pweza, lete mwili haujengi kwa matofali bwana, lakini huna uwezo ya kumfikisha yule, kwa anakuona bogus tu. Hilo onekana kidume, mshushe. Una hakika anashuka. Anashusha, analitoa futa lile. Futa hashuo. Likitoka lile basi na heshima inakuwepo pale. Akikuona tu anaweza akajimwagia yeye mwenyewe huko. Umekuja. Lakini kwa hiyo saumu hiyo. Tunakwenda faida ya pili ya kitu kingine. Hiyo tumetaja saumu kwa mukhtasari, ili pia tuokoe muda na tunarejea sana ili nini, kwa sababu tuna watu ufahamu mbalimbali. Nyingine tumeleta faida nyingine, kuna kitu kinaitwa auraqu muranhi wa hulba. Leo tunakutajia vitu viwili wanaita dawaul murakkab, yani dawa zinazochanganywa, na hizo wanazuoni wa tiba wanakwambia zina siri nzito hizo murakkab, murakabati. Tumekuletea leo auraqu muranhi, yani moringa wanaita, mronge Waswahili wanaita huu maarufu ja. Na watu ni huu, kama sikosea wazungu wanaita phenol Greek, si kitu kama hivi. Huu ndo watu, au unaitwa hulba, pia unaitwa met hii, pia unaita shifaul alili, tiba ya mgonjwa. Acha na propaganda za wale wanakuambia eti meti inaua figo, au kwambia figo. Kama figo zitakufa kwa madonge ya hospitali, hata madaktari wanakubali hayo madonge ndio yanakufulia mbali, sio dawa aliyotaja Mtume swalla salam. Na jinsi tizama hawa madaktari ambao waliokosa dini, wamesoma Uchina huko, si wa Marekani huko, si wapi, Basi wanaziponda mpaka dawa alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao makafiri hao wanazitumia huko. Mtume anasema lau ya'lamu nnasu, laiti wangelijua watu, ma fil hulba, yaliyokuwa kwenye uwatu. Hulba ndio hii, Kiarabu inaitwa hulba, Wahindi wanaita meti, hiyo jina lingine shifaul alili, hiyo hapo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam liko sahaba wake mmoja alikuwa akiumwa, lakini kishatumia dawa nyingi sana, kaenda mpaka kwa yule mtaalamu wa zama zile pale Madina. Mwisho akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaenda akamtizama, akaambia huyu, hebu mpikieni uji wa uwatu, changanyeni na uwatu anywe. Alipokula tu akapona, akainuka kitandani akafanya kazi zake. Hauwi bwana. Figo zitakufa kwa madonge hayo yanayoumezwa kila siku na madonge ya ukimwi, ARV hizo ndo zitaua figo, sio hii aliyoitaja Mtume. Mtume wa mayantiqu anil hawa. Ndio maana utakuta hata Uingereza wapi zinauzwa mpaka kwenye pharmacy, tena ghali watu. Kwa sikosea wazungu ndio phenol Greek, sio? Kenda kwenye magugo ule utaona kama sosei. Umeona hii sasa, hii unaifanyaje? Zote katika kuipiga vita sukari, kuipiga vita sukari. Hii unaifanyaje? Chukua kijiko kimoja cha chai hii meti au watu au hulba au shifaul alili, hii kijiko cha chai weka kwenye sufuria yako. Chukua na umronge auraqu muran, mronge huu sawa eh? Kiasi hata hichi kinatosha ukiwa majani hata hichi kinatosha, kiwango hichi kinatosha. Au kama unawaunga kijiko cha chai vile vile, iende sambamba hii kijiko cha chai cha mronge na hii watu. Chemsha maji lita 1.5, chemsha barabara. Kijiko cha sukari, kijiko cha chai cha sukari kile kidogo alafu chemsha kwa lita 1.5 maji, chemke barabara kabisa, ipwage, yani anasema sakhinuhu sakhanan jayida, qiflata qiflata, lakini iwe kijiko kidogo cha chai na hii kijiko kidogo cha chai, au kama nini majani kama hivi, kiwango chake hichi. Qawil jasada, na inakitia nguvu kiwiliwili, kwa sababu mtu mwenye aliyopata matatizo ya sukari anakuwa very weak, yani anadhoofu, na kila siku zikenda anadhoofu. Yale madonge yenyewe pia anazidi kumuumiza vile vile, ndio anaambiwa hapana budi, ndio kula ya nini, na mwisho anafeli, na akishafeli tena anaambiwa atumie insulin, masindano, naye akishafeli tena ndio basi kwisha. Nini faida ya vitu hivi? Wal adhalati, na ile misuli inaimarisha ile misuli, inaitia nguvu misuli ya ume. Wayashfi quruha, na vile vile hii inapoichanganya faida yake inaponyesha majeraha ya sukari, vidonda, quruha sukari kama mtu anavyo inaviponyesha, na vile vile waghairi na mengineyo naiponyesha hii, na vile vile inakuwa ni kinga kupata ile vidonda, na kama vitapatikana vitapona kwa haraka. Na si hivyo tu, wayuwallidu hayawanati almanawia, ukichanganya auraqu mranhi, yani mronge na uwatu kama tulivyoelekeza, inazalisha spam kwa wingi. Kwa wale waliokuwa hawana spam kwa wingi watumie spam, watumie, inazalisha spam kwa wingi, spam hai. Leo hospitali kubwa utaambiwa kula chakula cha nini cha bahari, kula kome, utaambiwa kula mapweza, kula nini. Na ukimkuta mwingine tu mtu wa hela anakwambia zipo dawa dozi milioni 1, lakini unaweza ukanunua robo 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 laki mbili unusu. Sasa tumie hii moa hayawati. Na kingine wayuhariku shahwatan, na inatikisa matamanio. Na ukishakuwa na matamanio ya kutosha, ina maana utakuwa na nguvu ya kufanya jambo la tendo la ndoa, kwamba kibofu chako kile cha maji ya uzazi kinazalisha ipasavyo. Inazalisha ile. Wayukawinu almanii, na inaitia nguvu na kuyatengeneza vizuri manii. Manii inakuwa fresh, na wale spamu wale mapofu wagonjwa. Halafu faida nyingine hiyo, ukichanganya dawa hiyo, yualiju aluqma, inatibu mambo ya utasa kwa mwanamume, ugumba, Kwa mwanamke utasa, inatibu biidhnillahi, inatibu na utumiaji ni huo tulioelekeza, inatibu utasa, inatibu ugumba. Ugumba ni kwa mwanamume, kisikia mwanamume yule mgumba, kwa mwanamke tasa. Sasa wayusakhinu alfarja. Si hiyo tu, tukichanganya watu na mronge, yualiju aluqma, mambo ya utasa au ugumba. Mwanamume ushangaika, ushabwakia madonge huko, wewe ushanyang'anywa, hebu tawakali hapa, muombe, mtangulize Allah kwanza subhanahu wa ta'ala kumuomba. Na sisi tunatakiwa kabla hujatumia dawa kwanza uombe dua. Allahumma shfini, Allahumma shfini, Allahumma shfini, ya Rabbi natumia hii dawa hiyo sababu wewe ndio tutangulize hivyo. Na useme bismillah, umeze, sio wekewe kimeza vidonge vile mujarabu, dawa ile mujarabu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Nabii Musa alayhi salam aliumwa jino usiku, jino sana mkamata, akaomba, ya Rabbi jino linaniuma. Akamwambia toka nenda sehemu fulani kuna mti, huo mti uchukue tia pale kwenye jino. Nabii Musa akatoka ile siku. Ukiwa unaumwa bwana, jino katoka. Toka kweli, akafanya ile akabandika, alhamdulillah. Sasa akakaa kipindi akaumwa tena jino, akatoka akaenda zake moja kwa moja akachuma ule mti akamaliza kupona. Hey, jino likashtadi, akasema hey, ya Rabbi jino la nimetumia ule mti. Akamwambia mwanzo uliniomba mie kwanza, sasa safari wewe mimi umenisahau ku ukatoka ukaona wewe ule mti mia kwa mia una mimi ndo basi. Ya Rabbi. Nabii Musa akarudi akaambia tumia. Alipotumia tu jino lime. Kwa hiyo tunapotumia kabla dawa kwanza tumuombe Allah. Ya Rabbi niondoshee matatizo hivi, tumuombe. Kila ni sasa inatibu gumba, tasa, sababu mwanamume akiwa na spamu wachache, mwanamume anatakiwa awe na spamu zaidi ya milioni 20 ndio apate mtoto, na awe tena wana nguvu au spamu wawe na uwezo, wasiwe magarasa, wasiwe wameota kinyume na maumbile. Tatizo hilo. Mwanamke naye akiziba mirija inakuwa matatizo hayo nayo, ukiwa na nini. Kwa hiyo hii ni suluhisho la yeye kuzibua mirija hii atapoitumia mwanamke ambaye mirija yake imeziba, inasafisha, sababu la watu kazi yake ni kusafisha, na mronge ni virutubisho. Kwa virutubisho viwili hivi vinafanya kazi sambamba, inasafisha virutubisho, mirija inazibua, yai, mayai hayapevuki, yatapevuka, huwa halifumbi, limekaa tu hivi. Tatizo la kupata mtoto huwa automatically liwe kikiingia kitu kifumbe, ndio mara pap, limezuia, sijapata, sijaona siku leo, mwezi wa pili hata, lakini sasa limekaa tu hivi tatizo. Sasa iwe automatically wake. Pia kwa waliokuwa hapati hedhi, faida zake ni hizo. Hedhi tumia, waliokuwa hapati hedhi, maumivu makali ya hedhi, tumie vitu hivi mwanamke. Vile vile wayusakhinu alfarja, na pia kitumia ipasavyo. Hii yusakhinu alfarja wadhakari, inaitia moto na joto la kimaumbile, utupu wa mwanamke na utupu wa mwanamume. So vitu vikiwa moto hivi ladha inakuwa tamu zaidi. Kiwa moto kule kiingia mwenye unaona raha sana. Vinavutavuta ile ndio vitu hivyo na nini, wayudhayiqu alfarja, unaufanya utupu kwa tight. Kiingia wewe uchoki. Kwa hiyo unaweza ukapiga goli 5 hapo, lakini sio goli 5 zile za mchezo mchezo, na goli 5 za haja. Kenda unamshusha kilima, kila kimoja unamshusha kilima. So vile vya kujisifu goli 10 umemwacha na vumba, futa lile hujaweza kulitoa bado hujawa kidume. Kidume wa kweli, mwanamume wa kweli, mshushe keleleni mwanamke, ndio mwanamume wa kweli. Sio sibu goli 3 jana nimepiga. Natuletea mchezo hapa, goli 3. Vipi huyu futa limetoka lile? Na kuna watu wala hawajui sasa kama huyu mkewe kisha Kisha kojoa hajakojoa hajui, yupo yupo yeye na vishindo nini vishindo? Zabibu ni zako, taratibu, fanya kwa utaratibu. Papara ya nini? Vishindo vya nini? Mwandae yule mwanamke, chukua nusu saa, dakika 40, 45, hata saa nzima. Unamtayarisha. Unafikiri daladala tu ile unablandia tu. Matayarisho hakuna. Lazima isema maumivu tu. Una papara ya nini alafu? Kwa vishindo. Lakini sasa wengine labda wale wanaosimika kwa msimu. Maana kuna watu husimika kwa msimu. Ukaa sasa pele akisimika, njoo, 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 uko wapi? Pale akija tu. Bala, tumia hii. Hata hiyo unaisimika kwa msimu, tumia kitu hicho. Ulinde heshima. Inatia moto. Ndio idhayiqul afu inaifanya tight. Like, sitafute midawa sio ya kutia tia ovyo huko. Fadhi. Hii inakuwa nini? Shurban. Hiyo mambo ya tadhiqi alfarji hiyo. Fanya tight. Shurban walisinjaa. Utakunywa na nyingine unakuwa una stanch. Na ukiwa hii unakunywa pia kustanji, inaondosha nini? Wayuzilu bukhra alfami. Pia inaondosha harufu mbaya, vuke la mdomo linalotoka harufu mbaya. Kuna watu wakizungumza hapo ukai, ondoka ile harufu mbaya yani natoka hii, basi ile inaondosha hiyo. Na nini walfarji, na harufu mbaya inayotoka katika sehemu ya uke, kikwapa cha chini, na tibu kitu hicho. Kwa hiyo hii vitu vina faida. Umehangaika wewe muda mrefu, miaka sijapata mtoto, shida siko madaktari gani nani, usikate tamaa. Nabii Ibrahim alayhi salam hakukata tamaa. Mtoto wake wa kwanza anampata akiwa na umri wa miaka 86, Ismail. Aya, mtoto wake wa pili ana umri wa miaka 99, Ishaq. Aya, tuje kwa Nabii Zakaria alayhi salam. Anapewa bishara ya mkewe kwamba atabeba ujauzito, kwamba mkewe ni mjamzito, na ishara akapewa, alikuwa na kiwa onyesha ishara akiwa na miaka 122. Lakini hakukata tamaa, alimwelekea Rabbi. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairu warithin, usiniache mpweke mimi hivi, jalie mimi nipate mrithi. Na Nabii Suleiman kwa kwamba eti apate mrithi wa kumrithi mali zake, wa kuendeleza taaluma ya dini, kuendeleza elimu. Kwa hiyo anaomba ile elimu yake iendelee, itoke pia kwenye kizazi chake, iende ile. Aliomba kwa tamaa miaka 22, mkewe akiwa na miaka 98 anapata mtoto anaitwa Yahya, na Allah akamwita kabisa jina Yahya. Ndio kiumbe wa mwanzo kuitwa jina Yahya, yeye wa kwanza. Ni dua pia Yahya. Ni tafauli ile, natakiwa bahati njema kwamba aishi tena kwa salama na amani. Usikate tamaa, waizilu bukhura alfami. Kwa hiyo mambo vuke kinywa kitoa harufu mbaya. Na harufu mbaya toka ukeni, toka natibu tiba mujarabu vitu hivi. Na pia usafisha machango, fuko la chakula, inaua mabakteria yaliyokuwepo. Na vile vile kwamba inamuimarisha hii mtu ambaye mwenye matatizo ya sukari, kumuimarisha kwamba ume wake usio na sinyaa, kwamba aweze. Kwa hiyo akiendelea akifuata haya tuliyomuelekeza, sukari atakuwa kwenye amani kabisa biidhnillahi taala. Acha kusikiliza propaganda hizo, propaganda za watu sio nini, na kukatishwa tamaa kwamba wewe ndio basi, wewe ukishapata sukari wewe mtu akufa tu na ungoje kukatwa vidole na miguu. Sio hivyo. Hospitali washafelia, kila siku wanawakata madole na watu masharti wanachukua bana. Kuna watu mpaka hawali, anaogopa kubwa mwenye sukari, vitu ambavyo na kingine kabla kusahau malizia, tulikutajia wewe watu na majani ya mromo. Vile vile kama umekosa majani ya mromo, majani haya ya mkunasi, ila haya utachukua majani 33 na kijiko kimoja cha chai watu, utafanya kama unavyofanya moringa.
Yaani huu nini hiyo naita mronge. Na matumizi ni yale yale. Unafahamika eh? Haya majani 33, wala huna lazima ya kuyatwanga wala nini. Majani yako 33 ya majani ya mkunazi haya. Huu ndio mkunazi. Ukikosa mronge huko kuliko majani ya mkunazi. Na ni tiba sana haya majani. Haya. Na hii vile vile ukiyachukua ipasavyo, kama utayatwanga haya. Ukayachemsha haya, ukanywa, basi inaimarisha pia mishipa ya uume na inaiweka levo sukari. Haya. Na vile vile watu walioziba mikojo, la kwanza mchemshieni ya majani kabla ya kwenda kumtoboa kule hospitali. Kumtoboa yule panauma sana. Mzungu awajalie shifa na si ajalie yasitufike haya. Cha kwanza mchemshieni. Mmekosa, mchemsheni majani ya mronge. Aya hamna, piga kitu hichi. Hichi hapa watu huko juu kuliko wote hawa. Huyu ndio king. Ushafahamu hiyo kitu hicho. Kitu hicho. Upate wewe uepukane na madonda hayo kwa maradhi ya sukari, nipige kitu hicho watu. Na una matatizo yote huu hapa mimi mwenyewe naubwakia. Fuata propaganda si za Dr. nani, Dr. Kanjunju, sijui kaniambia hivi, utakufulia mbali. Na kesho kutwa aenda kukata mguu. Tena na kukata mguu kwa gharama kubwa, atakwambia milioni 1.5 kukata mguu wako. Kisha feli. Njoo huku tumia mbadala. Na hususan wewe Muislamu, mtume wako sallallahu alayhi wasallam kishaagiza miaka hiyo kwamba watu watumie hiyo. Yuko sahaba walihangaika, matibabu anaumwa nini, mpaka watu wakaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwangalia akamwambia mfanyeni nini uji wa watu. Alipokunywa kabisa mzima. Sasa ikawa propaganda. Madawa yanaogopa, madonge ndio yataua figo na ma ARV, sio watu. Tena na hapa wallahi watu haui figo za mtu. Tumia hivi ndugu yangu. Pambane na mwisho sukari itatafuta njia iondoke yenyewe. Kwenye video hospitali huko hamna kitu. Utatumia madonge, madonge nayo yanafeli. Utaambua sasa, utaelekezwa namna ya kujidunga. Utajidunga wewe, utajidunga, utajidunga, leo pia zinafeli vile vile. Mwisho utaambiwa ujidunge mara 3 kwa siku. Mwisho si kuna sindano ya maziwa, kuna sindano sijui ya Coca-Cola, nayo hizo zote unajipiga nazo. Na pamoja at least vidole vitakatwa. Kwa kila siku na poteza viungo. Hiyo. Na faida nyingine labda nikutajia hapa sijana, yale majani ya mgomba makavu kwa vidonda hivi vya sukari, mapele mapele yale vile. Hebu chemsha ule majani ya mgomba, yachukua kiasi chochote kile, chemsha halafu kunywa, mengine munawa kwenye ile vidonda, wallahi nakwambia vitakauka. Yuko bibi mmoja tulimwelekeza, ana miaka kama 70 sasa hivi, ndo alishapangiwa akakatwa, kaambiwa miguu yake yote haifai. Lakini wamemwambia wataanza kumkata mmoja, alafu sijui wakimuona nini, na mara nyingi wanajua akisha kukata mmoja ndani ya siku 7 ushakufa. Ndo mara nyingi. Na kaida yao na kuanza kidole kimoja, cha pili, cha tatu, alafu anakuja mguu. Huu mguu kama umesurvive labda ndani ya siku 7 unakwenda. Kwa hiyo fanya yale majani ya mgomba makavu, lakini chemsha, kunywa, mengine kogea sa mwili mzima paka muda wa siku 7. Wallahi nakwambia utakauka. Majani ya mgomba, mgomba wote huu, uwe wapukusa, uwe mzuzu, uwe sijui koroboi. Wengine wanaita bokoboko nini? Koroboi, bokoboko si ndizi za bokoboko wengine. Koroboi. Kwa hiyo fanya hivyo ndugu yangu. Hakuna kukata tamaa katika maisha. Hizi Allah katuwekea kote, hatuzipingi. Sio kama labda tunapiga nazo hospitali, la, hatupingi. Allah zote kaweka. Huku hukupona, hebu njoo huku. Na hatupingi watu kwenda kupima. Kipima inatakiwa, tunaenda kapime afya yako. Jiwekee mwenyewe utaratibu kila mwezi, kila miezi mitatu, nenda. Ili ujulikane kama kuna tatizo, ili ulisolve mapema. Hatukatai sisi na wala tuwakatazi watu kwamba wasitumie eti labda dawa za Allah zote kaweka bwana. Zote Allah katuwekea kwa maslahi yetu sisi waja wake.
Tusihangaike huku fanikiwa huku huku. Sasa watu wasitafute kuzitia kasoro hizi. Kwa hiyo majani ya mkunazi umekosa mronge, majani ya mkunazi pia na sawa, kuja. Sasa alafu kwa kumalizia kwamba ndugu yangu sukari, kwanza mboga, usiache kula mboga. Mboga pia inatokomeza sumu na pia vile vile inaimarisha misuli ya nguvu za kiume na afya yako. Mboga na mboga unaitia kila kitu, ila epuka hitilafu za madaktari. Wengine wanakuambia sijui nazi inafaa, wengine haifai. Wewe toka kwenye hitilafu. Ushafahamu eh? Chemsha ile mboga yako, tia tungule zako, bilinganya, tia vitunguu saumu pia. Tia nini ile tangawizi, nini, kula mboga. Na mboga aina yote, iwe mchicha, iwe mtoriro, iwe mboga ya maboga, na ukipata ile mboga ya mboga, nzuri sana ile. Kwanza ina zinki. Kula mchunga, kula mboga tofauti, kula ndugu yangu. Nzuri sana. Na sio uonje mboga. Kula hasa mboga unakula. Weka chakula kiduchu, mboga iwe nyingi. Na kama unapata asubuhi we mapema, inachemshwa ile supu ya mboga ile unakula. Sukari yenyewe itakaa sawa. Supu ya mboga ile, na utakuwa nguvu, na pia itaimarisha macho yako. Na hizi dawa tulizokuambia pia zinaimarisha macho. Mboga kuna siku wewe chemsha bamia kula, au kama unaweza kulitafuna bamia ile litafune. Mboga hizi zote tia kila kitu wewe. Mboga acha hitilafu, usitie mafuta, usitie. Kama utatumia mafuta utumie mafuta yale ya nini yale wanaita zaituni, yale safi. Na sasa hivi kwetu makushi mengi. Wewe bora chemsha hiyo mboga yako kula. Usalama zaidi. Ushafahamu eh? Safi kabisa. Mboga, alafu kula sana matunda haya. Parachichi. Parachichi nzuri sana. Na wala yale mafuta yake hayana tatizo. Yale mafuta yake kimaumbile Allah katuwekea. Na parachichi ndani yake ni kula, halina sukari. Kwa hiyo Allah wewe kukuwekea tunda hili halina sukari la maana. Sio kama kashindwe kutia sukari. Sasa usiliharibu. Parachichi nzuri sana. Na matango. Matango ndio sukari kwa mtu wa sukari, ale sana matango. Matango ale kwa wingi tu. Na tende pia kula, lakini kula hata moja kwa tatu zinatosha kwako. Usibwakie robo kilo nzima ukabwakie wewe. Umeona? Kwa sababu gani? Matende ni tunda ambalo lina madini yote. Kula wewe hata kwa moja tu kula. Kwa sababu sukari pia ndani ya mwili wa binadamu ni muhimu. Ndio maana ukasikia mtu akishuka sukari imeshuka kenda zero anakufulia mbali. Au atapapatika utafikiri ana jini namba 8. Tumia hiyo. Au ukiwa mwenyewe una wasiwasi, acha kula matunda kwa wingi tena kula. Hasa ya maparachichi, matango, kula sana ndugu yangu. Tango kula mno. Sawa. Na vile vile kunywa maji kwa wingi. Na hizi mboga za maboga hizi, nini zile wanaita mbegu, budhuru bobar hizi, unaziona hizi? Kula kwa sana hizi. Nunua zikaange mwenyewe kwako unakula kama unavyokula njugu. Hizi kwanza inarekebisha sukari, mambo ya choo, na vile vile inamweka sawa katibu mkuu mtendaji. Maana huyu anashindana na pweza huyu. Huyu. Kula hiyo. Tafuna kwa wingi, inarekebisha sukari, inafanya nini mmeng'enyo wa chakula, mambo ya gesi hii. Na mboga yake pia nzuri. Mbegu za nini za maboga, budhuru bobari hizi nzuri sana ndugu, kula sana hizi. Na hizi tulizozitaja sio kwamba eti ndio hizi dawa za mtu wa sukari. Hii mimi na wewe pia tutumie. Tukiona mbona sijisikii sikii jamani, fanya vitu hivi utumie kama wiki, wiki mbili, afu jiangalie. Sigoe, sio kwamba hii special, hamna. Na sote asilimia kubwa katibu mkuu ana dhaifu. Anaweza mtu akakaa wiki wanatazamana tu. Sasa kwa mwanamume aibu hiyo. Mnatizamana akhi kama mtu na dadake. Tazamana. Tushakuwa eji gani? Hivyo miaka vyako 50 tena eji. Miaka 50 leo ukajifanya eji tena, eji yani. Kuna eji hapo? Mambo yale hayana eji bwana. Sema miili yetu ishavurugwa.
Stress za maisha, maskul fees huku huku kuna TRA anakusubiri wewe akunyang'anye, kuna ZRB sijui na ZRA akumpore, huku kuna sijui nani naye kuna kiwanja chako kakiona kakikodolea macho kwa uheshimiwa wake akunyang'anye. Huku nyumba yako imebomolewa. Alafu unaambiwa ardhi mali ya serikali. Hulipwi. Umeelewa? Ndio tunaubaa hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, naona sisi tuishie hapa. Panapo majaliwa insha Allah taala tutaendelea darsa zifuatazo nyingine mbalimbali. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Labda tukaribishe maswali pia ustaz, kwamba kwa mjamzito au vipi? Mjamzito kitunguu saumu hakina tatizo. Sasa tunakuja katika hii vitu kwamba watu mronge shafahamu vipi, havina matatizo. Huyu mjamzito hii dawa ataichemsha kama ilivyo. Akishaichemsha hii atapima vijiko vya chakula vitatu, sawa eh? Atazimua na maji lita 1.5, ndio yawe maji yake anakunywa, maji yake anakunywa vijiko vitatu. Na hii nyingine atachanganya kwenye maji, anakuwa anakogea ili kumwepusha naye mambo ya mashetani. Kuna majini ya kuharibu mimba, kuna majini ya pia ni tiba vile vile ya madudu kwa mjamzito atumie vile vile. Hata yule anayesumbuliwa na mishetani yule pia vile achanganye awe na koga, ni dawa pia ya madudu. Lakini sasa sema hatuko kwenye mada za madudu, lakini inshallah tukija kutaja migurupu ya mijini ile ushafahamu migurupu mama, maana majini magurupu mama ni 70, wako zaidi hapo, lakini wale 70 ndio washenzi wanataabisha sana binadamu, ushafahamu eh? Sasa tukiingia huko tutataja na dawa zake. Gurupu hili litibiwe hivi, sawa eh? Hapa tumetaja kwa sababu hatujagusa, tumetaja hizi. Kwa hiyo kwa mjamzito ukishachemsha dawa hii, chukua vijiko vyako vitatu vya chakula zimua na lita 1.5 maji, kunywa. Itakwenda kukinga pale, kumkinga mtoto na kumgati, na vile vile itamuondoshea mambo ya magesi, mambo ya uzito, mambo ya nini, na kama ana tatizo la kurukaruka damu, safi kabisa, na atakujaliwa kuzaa kwa wepesi kabisa biidhnillahi taala. Naam, la mwisho
Mwisho bado na time zangu.
Naam,
Na mwisho ni kwamba kuna kesi ya wanawake kubleed, kuna tiba ya mitishamba ambayo inaweza kumsaidia.
ndio. Mitishamba katika darasa zilizopita tulitaja sana kublidi, lakini pia kwa sababu hivyo vitu vina faida vingi, hata huu mronge na watu kwa blidi miezi 3 6 na mwaga tu damu. Wengine kwa ajili ya mijira waliokula. Majira, msile majira, sumu. Hawa hawezi wakakupa dawa yenye manufaa ya bure hata siku moja. Mbona hizo zamana hawakuleteeni majumbani na wala hakupigieni debe akakuleteeni? Maana majira ukienda hospitali hata kapu utajaziwa. Nataka za miaka 3. Umeamua. Unajaziwa. Nenda, mbona Panadol hawakupi za miaka 3? Mbona hawakupi? Ushafahamu eh? Matatizo eh. Ushafahamu? Kwa hiyo wale pia watumie watu, watumie mronge huo, majani ya mkunazi pia kwa watu wenye matatizo ya kublidi. Majani ya mkunazi, chukua majani 33, chemsha, kunywa, au tumia mronge na nani watu. Kama hii tulivyotaja. Sema hii mada kwa sababu hii faida zake nyingi sana. Lakini sasa tunataja yale mambo ambayo ahamu. Umeona? Kwa hiyo mwenye kublidi muda mrefu, iwe kwa majira au matatizo ya kijini au hasadi au nini, tumia watu na mronge au watu pamoja na majani ya mkunazi. Shajar nabiqu ni mti muhimu sana. Tumia.